Na mtazamaji, wakazi kutoka wadi ya Bukhayo Mashariki, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wamemsuta vikali mwakilishi wa wadi hiyo kwa madai ya kupuuza soko moja eneo hilo pamoja na kufumbia macho malalamishi yao.
Wakiongozwa na Dora Angaya, Jackton Ruta na Praxidis Ashioya, wakazi hao wamesema kwa licha mwakilishi huyo kuahidi kuboresha soko la Mungatsi miaka 5 iliyopita, hamna lolote limefanywa na sasa wamesalia kuteseka, hali ambayo inaathiri biashara zao.
Wakati tulimpata tulijua tumefaulu kama jua kali, na tukang'ang'ana naye kabisa mpaka akaingia kwa kiti, na kutoka hiyo siku sijai muona tena. Soko ilibaki tu ni vile, mvua ilibaki tu ni kunyeshewa. Masoko zingine ukitembea zimetengenezwa, kisoko ndogo hiyo tu imetengenezwa. Ukienda Nambale ni kuzuri. Na sisi hapa kwetu tumebaki tu ni kuhangaika na kunyeshewa, na hatuna hata mwenye unaweza kulilia. Wakati alichukua kiti na akachukua nafasi yake na akaenda akawa amefaulu. Mheshimiwa Laban, tafadhali mahali ulipo, kaa ukijua sisi jua kali tuliacha kazi zetu, tulinyeshewa, tuling'ang'ana na wewe, lakini imefika mahali tunahangaika kana kwamba tuli waste.
Masokoni ingine kama Kisoko iko na sokoni imejengwa, Sibemba Bukadanyi imejengwa, na Mungatsi tunakaa tu bila sokoni, iko kama msituni tu.
Wakazi hao ambao wengi ni wafanyabiashara katika soko la Mungatsi wameelezea masaibu ambayo wanapitia kutokana na hali ya soko hilo kukosa viona jala kutupa taka, huku likisalia kutoa uvundo.
Mambo ya choo, kama sisi wa mama pale hakuna choo. Ile choo ni ile Laban alipata. Kwa hivyo hakuna chochote kama choo pale. Unakuja unapata kuna choo ni moja na haina mlango. Kidogo pale tuko na vijana wetu, kama mwenye anaongea huyu ni mtoto wangu. Hakuna vile mimi nitaingia kwa ile choo haina mlango, mtoto wangu ananipata. Sasa unakuja unapata ukiwa uko na haja, utaenda kwa maploti huko nyuma ukaombe maploti za wenyewe. Yeye Laban hata kama ni yeye akikuja Mungatsi ataenda choo wapi?
Hata unashindwa tu kukula, nikikula nikiizi kwenda nitaenda wapi?
Wakiongea katika kijiji cha Kisumo, wakazi hao aidha wameelezea kughadhabishwa kwa miradi nyingi ambazo waliahidiwa licha ya kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa mwakilishi huyo kuelekea ukingoni.
Mimi nakatoka hapa hivi stage Mawe, lakini tunaangalia kwamba tangu hiyo stage Mawe ikue mpaka wa leo hatujaipata kibanda. Lakini Laban alipokuwa akifanya kampeni zake alituahidi kwamba immediately anaingia kwenye kiti atatuletea kibanda ambacho ni kitakuwa permanent, ile standard.
Ati kuna trakta ya kulima. Hiyo trakta kupata ni tatizo. Hata kama tunalipia hela, lakini kuipata ni tatizo, iwezi fika kwa shamba yako. Kitu ya pili, alikuja na mradi ya Chias. Kuja na mradi ya Chias tukafikiria ni kitu tatusaidia, kumbe ilikuwa mradi yake.
Tena anataka ati asimame kitu gani? Na anawacha sisi bure. Hakuna kitu anafanyia sisi. Hakufanya chochote. Kama anapita Mungatsi analala kwa gari chini. Hataki kuonekana.
Kwa sasa wameapa kuwa makini katika uchaguzi mkuu ujao na kuchagua viongozi wenye uwezo wa kuleta maendeleo, bali sio ushawishi wa kifedha.
Sisi tunataka tukipata MCA mwenye atatupatia maendeleo, si atupee pesa, atufanyie miradi mzuri, atufungulie soko, atutengenezee vyoo, walete container za kuweka uchafu.
Sisi wananchi tuangalie mtu ambaye tutapatia kura, hatuangalie pesa, nataka tupate yule mtu atatusaidia kimaendeleo. Watu tuangalie kura, usiangalie pesa.
Hata hivyo, juhudi zetu kupata usemi wa mwakilishi huyo zimegonga mwamba licha ya kumtafuta mara kadhaa kupitia kwa simu ya rununu. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, ifuatayo ni habari.